Asifiwe. Katika kitabu cha Waebrania anasema neno la Mungu lina nguvu, lina ukali kuliko upanga unaokata kuwili, linachoma na kuzigawanya nafsi. Neno la Mungu hubainisha ni nani atakayeingia kwenye raha ya Mungu. Ni upanga mkali ukatao ndani ya mtu ili kuona mawazo na nia yetu ya kiroho. Kwa hiyo manake neno la Mungu linabadilisha. Jifunze kusoma neno la Mungu likubadilishe. Jifunze kutafakari neno la Mungu. Jifunze kununua Biblia. Hata ukiona vitu vingine vyote unanunua, suti unanunua, kitenge wax unanunua, kila kitu unanunua, yani vitu vyote unanunua, lakini Biblia ununui. Ujue huyo ni nani? Pepo mchafu. Hataki usome neno la Mungu. Gombana naye. Yule Mgerasi alifika mahali akasema, ili mradi nimemwona Yesu, siko tayari kuendelea kuishi na haya mapepo. Siko tayari. Ifike mahali na sisi tuseme hivi, siko tayari kuendelea na hii hali. Mimi nakwenda mbinguni, nahitaji kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kusikia mtu anasema huu ni ugonjwa wangu? Wangapi hapo ambao umeshawahi kusema huu ni ugonjwa wangu bwana? Yaani na babu yangu naye, yani ujinga. Ni ujinga usio na maana. Na babu yangu naye alikuwa na ugonjwa huu, na bibi yangu naye alikuwa na ugonjwa huu, na shangazi naye alikuwa na ugonjwa huu. Yaani na bibi na baba naye alikuwa na ugonjwa huu. Badala ya kuukataa huu ugonjwa wangu, kataa. Hayo ni mapepo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwenye ugonjwa, hakuna mwenye ugonjwa wake. Ni ugonjwa wa mapepo. Haleluya. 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 Anahitaji tuombe pamoja, naomba aje hapa. Una jambo lolote kwenye moyo wako, njoo hapa. Una kitu chochote kinachokutesa, njoo tuombe. Una maumivu yoyote kwenye nafsi yako, umeumizwa, umejeruhiwa, njoo tuombe. Bwana anafanya. Bwana anatenda. Una kitu chochote kinachokuumiza kwenye moyo wako, huoni amani, njoo. Bwana anafanya, Bwana anatenda. Ni Mungu ajabu sana. Kama alimfanyia yule Mgerasi, kwa nini asinifanyie mimi? Kwa nini asinifanyie mimi? Kama alimfungua yule Mgerasi, kwa nini asinifungue mimi? Kwa nini niendelee kuteseka? Kwa nini nafsi yangu iendelee kuumia? Kwa nini niendelee kuteseka? Pandisha mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mikononi mwako. Wewe ni Mungu usiyebadilika. Sifa yako ni ya milele. Sifa yako ni ya kufungua. Ninakuja mikononi mwako. Unanijua jinsi nilivyo, ninavyoteseka kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu. Baba, kwa jina la Yesu, ninakuja kwako, niguse maisha yangu. Nimeteseka sana, nimeumizwa sana, nimejeruhiwa sana, nimeshindwa wakati mwingine hata kule kusamehe na kuachilia kwa ajili ya maumivu. Baba, katika jina la Yesu, ninasimama mbele zako, ninaomba unisamehe, nitakase kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nami nimesimama mahali hapa, ninasamehe na kuachilia ndani ya moyo wangu Nifungulie milango, milango ya baraka, milango ya baraka, nifungulie milango ya baraka ili nikuone wewe ukiniponya kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nitaweka mkono kwenye kichwa chako. Ukishawekwa mkono, nenda kakae. Wengine endelea kuomba, endelea kuomba.